Kwa mashabiki wa filamu za Bongo Movie, mwanadada Godliver si mgeni kabisa kwao, ni kwa sababu tumeonekana katika filamu na tamthiliya kibao kabisa akifanya ya kwake. Umahiri wake kwa sanaa yake ndio basi unaomfanya kuweza basi kuchukua tuzo kadhaa. Kama unataka kujua basi utamu kwenye uigizaji wake, jipe muda basi uangalie filamu ya Siri ya Mtungi, Aisha na Bahasha ambayo ilifanikiwa basi kufungua basi uzinduzi wa tamasha la ZIFF ya mwaka 2018. Godliver bwana na majina kibao tu, yani ya kisanaa kama Cheusi, Aisha, Tina, lakini pia Anita na majina kadha wa kadha. Lakini hii yote inatokana tu na filamu ambazo basi amewahi kuigiza, huku akiweza basi kuziteka hisia za watu na mashabiki kutokana tu na utendaji kazi wake na nafasi ambazo yeye amekuwa akizichezea. Si filamu tu, Godliver pia ni mshereheshaji wa shughuli mbalimbali, na kama basi aliweza kufanya usiku wa tuzo za AZIF za channel ya sinema zetu mara baada ya kumuuliza Hamisa Mobetto kuwa ni nani basi alipendeza usiku hule pale, na Hamisa Mobetto basi aliweza kujibu kwamba ni Diamond Platnumz. Lakini pia ameweza basi kufanya tamasha la ZIF ambaye amezungumza kwamba Godliver amesema kwamba alikuja kwa mambo kadhaa hapo ambako basi pengine haukuwa basi ukiyafahamu basi katika uzinduzi, nikazungumzia basi katika utamaduni wa kimagharibi mtoto ana uhuru basi wa kuweza kuchagua afanye nini au ajikite katika taaluma gani, huku basi wazazi kwamba huwa ni mstari wa mbele basi kuweza kumsaidia mtoto kwa kumwekea mazingira ya kufanikisha kile ambacho alikuwa akikitaka na vitu kama hivyo ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini kwa Afrika ni tofauti kwa sababu wazazi ndio basi huweza kumuongoza mtoto nini cha kufanya. Sasa ambako basi inatokea mtoto basi akachagua kufanya kitu tofauti na matakwa ya wazazi wake, huchukuliwa kama vile ni ukaidi, napo basi anaweza basi kutokea basi mtiti mkubwa barala. Na ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Godliver ambaye pia ni mbali na uigizaji, taaluma yake ni mwandishi wa habari, lakini pia utadhani huo paparazi basi aliupata kirahisi au unadhani kwamba huo uigizaji ulimjia tu kama maji ambavyo yanashuka mlimani. Basi msikie Godliver ambapo aliweza kufanywa interviews na kusema kwamba baba yangu alikuwa basi askari na hakuna mtoto wake wa kiume hata mmoja ambaye alifuata nyayo zake, hivyo basi akawa anatamani mimi binti yake ni mrithi kazi hiyo. Hapo alitaka niwe mwanajeshi, ambako alisema mwanadada huyo hapo Godliver, ambako anaendelea kusema na kusema kwamba sasa mimi sikuwa kabisa na mzuko huo hapo, lakini nilikuwa na kazi ya kumfanya anielewe. Kila alipozungumzia nami alinisisitiza kufanya kazi ile pale ya uaskari. Nilipohitimu elimu ya sekondari kwa ajili ya kujiunga na chuo, hapo basi nikasema liwalo na liwe, nikalazimika kumwambia ukweli kwamba napenda kuwa mtangazaji na huo uaskari kama nataka kusomea nikausomee basi anataka yeye kufanya kwenda kusomea uandishi wa habari na si vinginevyo. Amesema kwamba alifanikiwa kumshawishi baba yake baada tu ya kumwahidi kwamba ataenda basi jeshini mara baada tu ya kumaliza elimu yake ya chuo, jambo ambalo lilimwezesha basi kupata vyeo ndani ya muda mfupi tu. Alikuwa basi ni bonge moja la chenga ili basi kuweza kumpiku baba yake, kuweza basi kumdanganya babake kwamba ataweza pindi atakapomaliza kwenda chuo basi ataenda kwenda kusomea basi kuchukua kozi ya wanajeshi ya askari na vitu kama hivyo hapo, ili basi aweze tu kutimiza ndoto yake ya kuweza basi kuchukua kozi ya uandishi wa habari. Mara baada ya kuhitimu mafunzo ya uandishi wa habari, amesema kwamba ilikuwa bado katika harakati basi za kuweza kutafuta kazi, kama ambavyo tunavyojua mtu atakapomaliza chuo, atakapomaliza kusoma anataka sasa kutafuta kazi, anataka basi kufanya kazi ile kitu ambacho amekisomea na vitu kama hivyo. Hapo aliamua basi kujiingiza katika uigizaji, fani ambayo alikuwa akiipenda pia tangia alipokuwa mtoto, ambako ndipo aliweza kufanikiwa kukutana na Simba Mtambalike ambaye alimchezesha kwenye filamu ya Mahabuba. Lakini baadaye alipata taarifa katika usaili wa uigizaji ambao ulitakiwa kucheza katika Siri ya Mtungi, naye basi aliweza kujitosa kama vile alibesa aliweza kuamini kabisa moja kwa moja itaweza kupita, ndivyo basi ilivyokuwa na aliweza kufanikiwa na kupata nafasi hiyo hapo. Basi kifupi hapo ndipo ikabidi tu baba yake akubaliane na ambacho alichokuwa akikifanya. Alianza kuona dalili za mafanikio yangu, basi akabadilika na kuniunga mkono. So weza kuona jinsi gani ambavyo familia nzima, nikizungumzia basi baba yake na Godliver, basi aliweza basi kumtaka mtoto wake aweze kuwa mwanajeshi, lakini mwisho wa siku mtoto wake alitaka kuingia katika uandishi wa habari, lakini mwisho wa siku alikuwa na kile kipaji basi cha uigizaji toka alivyokuwa Mtoto naye kuweza basi kufanikiwa kuingia basi katika uigizaji, hivyo ambavyo mwanadada Godliver ameweza kusema kwamba babake aliweza kumuunga mkono katika hilo, ambako aliweza basi kupatiwa faraja na pia kupatiwa morale ya kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi. Ameendelea kusema mwanadada Godliver na kile kabisa katika ujasiri na msimamo wake vimechangia basi kumfikisha hapo alipo sasa, na kwamba licha ya basi ya kupitia vikwazo mbalimbali ikiwemo kukatishwa tamaa, kama ambavyo tunaweza kujua mtu akiwa anafanya kitu fulani wengine wanamkatisha tamaa na vitu kama hivyo, lakini pia aliongeza juhudi na kuendelea kusonga mbele zaidi na zaidi. Godliver bwana amesema kwamba hakuna kitu ambacho anakitamani kuendelea kuwepo nchini kama amani. Katika hilo hapo anaamini wanawake wana nafasi kubwa ya kuweza basi kuhakikisha amani inaendelea kutawala na kujenga amani na msingi, upendo na utulivu wa kuweza basi kuanzisha kwenye familia, katika ngazi za familia. Jamani, ameweza kusema kwamba jamani, tuweza kuacha masiara, kuacha hasira na chuki, bali upendo utawale katika maisha yetu kwa nyakati zetu zote, Tanzania na kisiwa cha amani. Amesema kwamba mwanadada huyu hapo huku akiendelea kutabasamu. Lakini licha hivyo bwana, mwanadada Godliver ameweza basi kuonyesha umahiri wake, ameweza basi kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza kuteka hisia za wana Tanzania, hisia za watu mbalimbali hata nje ya Tanzania, kutokana tu na mara zote amekuwa akivaa uhusika, amekuwa akionyesha basi umahiri wake wa kuweza kufanya kazi ambayo basi ameweza kupewa, na ndio maana sasa hivi watu wengi sana wanamwangalia Godliver akiwa mbele zaidi, wanaendelea tunaweza kuendelea basi kumwangalia Godliver kwamba ni msanii ambaye anafanya makubwa zaidi na zaidi, ni msanii ambaye ameendelea kuonyesha umahiri wake, ni jinsi gani basi anaweza kucheza katika movie, basi ameweza kuvaa uhusika, hata kama kuna kipindi fulani hivi aliweza kuchaguliwa, aliweza kucheza katika movie ambako aliweza kuchaguliwa kwamba ilibidi basi awe ni bibi. Yani unaweza kumuona kabisa Godliver yule pale kwamba si Godliver bali ni bibi, kwamba ameweza kuvaa ule uhalisia 100% kabisa, kutokana tu ameweza kuvaa uhusika, ameweza kucheza kama bibi kweli, ameweza kucheza kama vile ni mama mwenye watoto wakubwa zaidi, kwamba yeye ni binti tu ambaye ni binti wa makamu, ni mdada tu wa makamu, lakini pia ameweza basi kuvaa ule uhusika wa kwamba kuonyesha kwamba ni yeye ni mama mtu mzima, ni mbibi, lakini pia ameweza kuonyesha makubwa zaidi na zaidi, ni kutokana tu na mtu yuko na kipaji, lakini kipaji chake hakichezei, kipaji chake basi anaendelea kukionyesha kwa watu, anaendelea basi kukionyesha kwa Watanzania kwamba mimi nina kipaji, mimi ninaweza basi kuvaa uhusika, na ndio maana basi ameendelea kutengeneza fan base kubwa, ameweza basi kutengeneza mashabiki wengi, ameweza kuendelea kutengeneza basi watu ambao wanaendelea kumfuatilia zaidi na zaidi, ni kutokana tu na vile vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Lakini pia tukumbuke pia ameweza kunyakua tuzo kadha wa kadha kama ile ya mwigizaji bora wa kike ambayo ilikuwa imefanyika mwaka jana. Tuzo hizi hapa aliweza kuchukua kupitia tamthiliya ya Jua Kali. Kwa unaweza kuona basi ni jinsi gani ambapo mwanadada Godliver ameweza basi kuvaa uhusika, ameweza kuonyesha umahiri wake, lakini pia ameweza kuonyesha vitu ambavyo yeye anaweza kuvifanya zaidi na zaidi. So mwanadada Godliver ni mwanadada mmoja poa sana, ni mwigizaji mzuri sana kutoka nchini Tanzania. Tunakuwa bwana, hii hapa ni 30 video, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi basi, na wakati mwingine, bye bye.